Wanacheza, wengine hawachezi. Kwako Mkalaboko, tuanze na wewe kwanza. Hii kwako imekufikia vipi?
Bodi wamepungukiwa maarifa kuzisimamia kanuni, hawana majibu ya Yanga, wanalazimisha mechi, kwa sababu hoja ya msingi ya Yanga Africans sio kucheza dabi. Hoja ya msingi ya Yanga Africans ni mechi namba 184 ya tarehe 8 iliahirishwa kwa sababu gani? Hoja za kuahirisha mechi ile ni zipi, ambao baadaye ikazalisha hasara ambao wanaidai? Lakini pili, walikosa imani na bodi kwa sababu haikuahirishwa kwa kupambanua kanuni. Hayo ndio mambo msingi ya Yanga Africans mbele ya bodi, na ndio hiyo ikawapelekea Yanga Africans kukosa imani na bodi, kwa sababu taarifa za bodi juu ya kuahirisha ile mechi hazikuwa na mashiko ya kikanuni kwa namna ambavyo Young Africans wanadai. Sasa hapo ndiko msingi wa haya yote. Haya ya kutaka kupanga mechi nyingine ni kama matokeo baada ya kushughulika na swala ambalo ni msingi wa tatizo. Msingi wa tatizo ni mechi ya tarehe 8 tu. Kwa nini imeahirishwa? Na hata taarifa ya CAS ilivyotoka, bodi kuendelea kutangaza mechi ya tarehe 8 ipo ni kuendelea kushindilia kwenye mgogoro uanze upya. Hilo ndio eneo ambalo kumekuwa kuna shida kwa upande wa bodi ya ligi dhidi ya Young Africans, ni kulazimisha kucheza mechi wakati hawajatoa majibu ya mgogoro wa tarehe 8.
Kwa lako unataka kusema kwamba unaungana nao wana Yanga kugomea mechi?
Sio naungana nao. Bodi wana tatizo la usimamizi wa kanuni. Kwa hivyo ukiwa na tatizo la usimamizi wa kanuni, maana yake utendi haki, unakuwa uko bias, utendi haki, hauko sawa sawa. Kwa hivyo Young Africans anacholalamika kwa bodi ni haki yake. Sasa bodi anataka kupindisha haki, aende kuzingatia wajibu kwamba sasa twendeni mkacheze, wakati huu kuna shida ya haki. Hilo ndio shida ambayo ipo kwa Young Africans na bodi ya ligi pamoja na TFF ambao na wao hawakuwa tayari kupokea malalamiko ya Young Africans dhidi ya bodi ya ligi.
Bwana Friji Bovu, na watu wabache tu. Kwako mjadala unaongelea vipi?
Bwana, mimi kwangu mimi binafsi naungana na Mkalaboko kwa uchache sana kwamba amesema umemuuliza swali kwamba dabi ichezwe isichezwe, lakini akapiga msumari kwa bodi ya ligi wasimamie kanuni na miongozo ambayo inaongoza nini? Inaongoza ligi kuu. Of course amekwepa neno ichezwe au isichezwe. Nataka kwanza nisikie kutoka kwake, ichezwe au isichezwe?
Dabi isichezwe bila kusimamia kanuni.
Sawa. Sawa. Ndicho ambacho nilikuwa nataka ambacho hujamuuliza kwamba ichezwe isichezwe, ameeleza hapo isichezwe. Sasa mimi naweza nikaja na hoja tofauti kidogo. Of course mpira wa nchi yetu umebebwa na Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ni tunu katika nchi yetu, ni urithi na zawadi ambayo tumeachiwa na mababu zetu. Leo hii wazee wetu waliotangulia mbele za haki wanaumia huko, wanalia huko, machozi yanabubujika huko kwamba iweje dabi ya Kariakoo isichezwe kwa sababu tu ya kusigina kanuni ambazo wamezitengeneza wao wenyewe. Yaani kanuni ambazo wamekubaliana wote wakazipalilia wao wenyewe leo zinashindwa kuamua dabi ichezwe. So to me, mimi natamani zaidi dabi ichezwe. Na mimi naungana na wale waliotengeneza ratiba, waliopanga tarehe ya dabi kwamba dabi inapaswa kuchezwa tarehe 15 mwezi wa 6, lakini kuchezwa kwake dabi ni paka wao bodi ya ligi sasa na wao waje hadharani, waje waweke bayana kipi kilichosababisha dabi isichezwe, hicho cha kwanza. Pili, waje watupe conclusion ya uchambuzi waliofanya pamoja na uchunguzi wao ambao walisema wataufanya, na uchunguzi ukikamilika ndipo ratiba inapaswa kupangwa. Of course wametoa ratiba kabla ya uchunguzi ambao walisema wataufanya. Kwa hiyo hapo bado kuna walakini kwenye kamati ambayo inapambana kuhakikisha inaweka sawa huo uchunguzi. Sababu hapo katikati tulisikia vitu vingi sana, usalama mdogo, sio na nini, si hadi masuala ya rushwa alihusisha. Sasa tunataka kujua nani aliyosababisha usalama mdogo, nani alikuwa chanzo cha dabi kutokuchezwa. Je, kama wale makomando walitumwa kweli na Young Africans, why wao kama kamati ya saa 72 ya dharura hawajawaadhibu Young Africans kikanuni kwamba kwa nini walituma mabouncer wakaenda kuwazuia Simba? Kwenye hicho kipengele bado kamati ina haja ya kuja kutujibu kwa nini haikuwaadhibu Young Africans kikanuni kama walikuwa wameweka kwenye ile taarifa yao kwa umma kwamba mabouncer wanaohisiwa kwamba ni wa Yanga. Sasa wanaohisiwa, okay, tunataka kusikia kwamba wamewaadhibu Yanga kikanuni. Na je, kama Simba walizuiliwa kuingia kufanya mazoezi, walikuwa na mandate ya kukataa mechi kikanuni? Simba walipaswa na wao pia wahusike hapo kwamba wao walikataa mechi kwa sababu gani? Na wao hawajakataa mechi, wao walitishia kukataa. Walitishia tu kwamba kama endapo hamtawashughulikia wauni ambao wametuzuia siku nani kufanya mazoezi, hatutashiriki huo mchezo. Wao kama bodi na kamati zake walipaswa kuhakikisha wanafahamu wale waliowazuia Simba kufanya mazoezi ni kina nani, alafu wanawashughulisha Kisha Simba anapeleka timu uwanjani. Kwa vitu vilikuwa vidogo sana. Kwa kwangu mimi nafikiri busara ambayo wamezoea kuitumia ndio imewafikisha leo hapa walipofika. Kwa maana tunajua Simba na Yanga ni timu kubwa, ikifika muda tutaweka kanuni pembeni alafu tutapambana na busara. Sasa Yanga wamekataa busara. Kwa nini Yanga wanahisi kwamba Simba anapendelewa? Kwa sababu Simba kwenye huu mchezo hahusiki. Yaani ni kama nyumbani kuna last born, mtoto wa mwisho. Yeye waga anasikilizia, anachonganisha. Bana Mkalaboko kaiba mayai mama. Mkalaboko kaiba mayai, alafu Mkalaboko anaenda anachapa viboko na mama. Lakini last born ya agusi. Kwa hiyo Simba ni kama last born. Yeye anasikilizia. Ndio maana hata ilipotoka tarehe ya dabi, Simba ndio wa kwanza kuposti pale wakasema tunafurahi dabi tarehe imepangwa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua hawahusiki na chochote. So to me, mimi nafikiri dabi inapaswa kuchezwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza dabi imebeba taswira ya mpira wa nchi yetu. FIFA, CAF wanajua kwamba kuna dabi ya Kariakoo. Na of course ndio dabi bora zaidi ukiacha dabi ya Cairo, ukiacha dabi ya Soweto, dabi yetu namba 3 sasa hivi. Mimi sitaki, unajua Mkalaboko, mimi sipendi ile tabia eti kwamba eti kuna wale watu wa kuleta takwimu sijui. Mimi wale siwaaminigi.
Tunafanya takwimu wenyewe.
Sisi wenyewe, kwani kazi yetu nini?
Tunaiona dabi yetu.
Dabi yetu namba 3.
Lakini huwezi kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Bodi ya ligi inataka kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Wana matatizo kusimamia kanuni. Hili tatizo ni matokeo ya kuto kusimamia kanuni. Sasa kama una tatizo la kusimamia kanuni, hata dabi nyingine ikipangwa, uhakika wa kusimamia kanuni utatoka wapi? Ndio maana Young Africans msimamo wao hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu ina viashiria vya upendeleo. Hivi tunavyozungumza kuna mechi ya KMC na Simba.
Na yes.
Kwenye ratiba iliyotangazwa jana na bodi inaonyesha Ali Hassan Mwinyi Tabora mechi ile inachezwa. Lakini ukirudi ndani kwa mujibu wa kanuni zetu, ili utangaze uwanja mpya wa mechi inakuhitaji siku 14. KMC walitimiza takwa hilo la kikatiba na kikanuni. Waliomba siku 14 wanatumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Jana kwenye taarifa hiyo KMC na Simba mechi imehamishiwa hapa KMC Complex. Sasa unajiuliza, tunarudi kule kule, wanataka kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Wanalo tatizo la kusimamia kanuni ambalo ukirudi ndani ni kama lina upendeleo. Sasa huu upendeleo ndio unafanya watu wakose imani na bodi. Young Africans tatizo lao sio dabi, ni upendeleo wa mwenendo wa bodi kwenye kusimamia kanuni. Dabi mpaka limalizwe tatizo la msingi la dabi ya tarehe 8 ili kwendaje? Kwa sababu hapa hatutaki kucheza dabi, tunataka ichezwe dabi kwa haki. Taratibu za kuendesha ligi yetu ziwe kwa haki. Bodi ya ligi sio chombo huru, kina mwingiliano wa interest za nje, na ndio maana majibu ya kiutendaji hawatoi, umejaa ujivuni, kumejaa kusinginyana. Sasa hivi unatafuta kipengele kwamba usipoingia uwanjani ucheze, na ile mechi ambayo mliivuruga wenyewe nani atasaidia? Kwa sababu zile kanuni zenyewe tukizipitia hakuna mahala panasema timu ambayo haikufanya mazoezi haiwezi kucheza mechi. Sasa ukigundua ndani na ukibaini ndani, bodi ya ligi wanataka kutibu tambazi na dozi ya jipu. Hawataki kuhangaika na tatizo, wanataka kulihamisha tatizo. Tatizo sasa hivi linataka kuhamishiwa tarehe 15, Yanga kwa nini hajaja uwanjani? Sasa viongozi wanaokimbia matatizo wanataka kutafuta matatizo mengine, hawawezi kusaidia mpira wetu. Na hili lazima tumwambie rais wa mpira wa nchi.